Qala Anas radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake asema, kanat amatu wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam hina mautihi as-salah as-salah, ulikuwa wasia wa Bwana Mtume wote wakati yuko kwenye sakaratul mauti, yuwafa yuwaondoka, hakuwata wasia mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallama zaidi ya kuambia ummati wake, ya kuambia maswahaba zake, as-salah as-salah wama malakat aymanukum, swala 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 swala, na mulivyovimiliki kwenye mikono yenu muwe mtazifanyia adala. Swala musiache, swala musiache, ndiyo jambo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa masikitiko ummati Muhammad wanakimbia misikiti. Leo kwa masikitiko ummati Muhammadi hawaswali misikitini. Leo kwa masikitiko ummati Muhammad wanaswali swala kwenye nje ya wakati. Mwingine anaswali swala ndani ya wakati, mwingine anaswali swala kabla ya wakati. Yani tumefarikiana hususan katika jambo kuu ambalo halina mjadala baina ya matarika wala baina ya masalafi wala baina ya mawahabi wala wote katika mifarikano. Hakuna mtu ambaye kwamba ana mjadala katika jambo kuu la swala. Sote tumesimamishwa na swala, lakini kuna watu wanaoswali ndani ya wakati kama ilivyotakiwa Mungu alivyoamrisha, na kuna watu wanaswali swala wakati bado kwa sababu wanawahi mambo yao, na kuna watu wanapuzia wakakaa wakaangalia mipira mpaka ikamalizika, kisha mwisho ndio wakaja wakaswali, na hapo wakitamaka tayari maghribi imeshaenda zake kitambo sana. Mtu ndiye amesimama sasa hapo anaswali, huku si kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kumuasi mtume wako sallallahu alaihi wasallam.